Tunamhimidi Allah adada khalqihi, yani wingi wa kumuhimidi kama ilivyokuwa idadi ya viumbe vyake, waridha nafsihi, na wingi wa kumuhimidi mpaka pale atakaporidhika kwenye nafsi yake, wazinata arshihi, pia tunamuhimidi kwa wingi na kwa uzuri kama vile ilivyokuwa imepambika arshi yake, wa midadi kalimatihi, pia tunamuhimidi Allah jalla wa ala kwa wingi kama ulivyokuwa wino uliotumika kwa ajili ya kuandika maneno yake. Akasema wassalatu, na rehma, wassalam, na amani, yani za Allah jalla wa ala, ala rasulihi Muhammadi ibn Abdillahi, ziwe juu ya mtume wake ambaye ni Mtume Muhammad ibn Abdillahi as-Sadiq al-Amini, ambaye ni mkweli mwaminifu. Nani anayejua nahwu kidogo? Hasan basi. Hasan hayupo hapa. Tuliposema ala rasulihi Muhammadi au Muhammadu au Muhammada, ala rasulihi Muhammadi au Muhammadu au Muhammada.
Muhammad.
Kwa nini?
Ala
Naam,
ala
ala inafanya kazi kwenye rasuli.
inasibisha mwenyewe.
Umepatia jawabu, lakini sababu umekosea. Ni kweli ala rasulihi Muhammadi, sababu ni nini? Hii ni badali, ni badali eh? Pamoja na hiyo sadiq ni badali, au unaweza kujalia sadiq ni naatu ya Muhammad, sawa? Unaweza kujalia sadiq ni naatu ya nini? Ya Muhammad. Al-Amin pia ni naatu. Wa ala ahlihi, na rehma za Allah ziwe juu ya familia ya Mtume Muhammad, wa sahbihi, na ziwe juu ya masahaba wa Mtume Muhammad, wa man tabi'ahu, na rehma na amani za Allah ziwe juu ya wale waliomfuata Mtume Muhammad biihsanin, kwa wema. Ziendelee kuwa rehma na amani hizi ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Rehma na amani hizi ziendelee kumshikia Mtume Muhammad mpaka siku ya Kiyama. Tuelewana vizuri? Tayeb, naulizeni swali au kabla ya kuulizeni swali, kitabu cha kwa. Tayeb, amma ba'du faqad arsala Allahu, kwa hakika amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wake Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu yake mtume. Bilhuda, mtume huyu amekuja na uongofu, kaja na uongofu wa dini alhaqi, na amekuja na dini iliyokuwa ya sawa. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili ipate kushinda dini hiyo katika dini nyingine zote. Na hapa Ibn Hizam amefanya kitu kinaitwa katika elimu ya balagha al-iqtibasu. Ameandika maneno yake, lakini ukiangalia maneno yake ni aya ya Qur'an. Katika elimu ya balagha inaitwaje? Iqtibasu. Al-iqtibasu. Sawa? Unaandika maneno kama ya kwako, kama wewe ndio msemaji, lakini ukiangalia maneno kiasili ni aya ya Qur'an. Sawa? Akasema qala Allahu ta'ala, akasema Ibn Hizam, amesema Allah mtukufu, huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amempeleka bilhuda, akiwa amekuja na uongofu wa dini alhaqi, na amekuja na dini ya sawa, liyudhhirahu, ili aishindishe, aipe ushindi dini hiyo, ala dini kullihi, kwa dini nyingine zote. Wakafa billahi shahida, na ametosha Allah kuwa ni shahidi juu ya hili. Hii ni aya ipo ndani ya Suratul Fath aya 28. Akasema Ibn Hizam, wa qad balagha nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika alifikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma hammalahu Allahu azza wa jalla, yale aliyopewa aliyobebeshwa Na Allah jalla wa ala min al-amana, katika amana aliyopewa na Allah. Ni kweli mtume alisimamia kwa uadilifu, kwa usawa kabisa, akaifikisha amana hiyo kwa umma. Qala Allahu ta'ala, katika hili Allah anasema katika Suratul Maida aya ya 3. Sawa? Tayeb. Suratul Maida aya 3 Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi Allah Mola wenu nimekutimizieni kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu zilizopo juu yenu, wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi dini yenu iwe ni dini ya Uislamu. Tayeb. Aya hii inasemwa ndio aya ya mwisho kushushwa kwa Mtume Muhammad. Aya ya mwisho kushushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ahkam, katika mambo ya ahkam. Ama aya ya mwisho kabisa katika masala nuzul, kuteremka, ni aya gani? Aya hii imekuja kufunga masala ya ahkam shar'iyya, haikushuka tena haya yote masala ya ahkam. Naam. Nini? Sura An-Nasr ni za mwisho mwisho, lakini sio ya mwisho, ya mwisho kabisa. Sura Baqara. La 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 la. Unasema aya ipo ndani ya Suratul Baqara au Suratul Baqara yenyewe? Aya ipo ndani ya Suratul Baqara. Naam, ipo ndani ya Suratul Baqara. Inasemaje?
Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma yuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wala ndio aya ya mwisho kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman inqada lihadha ad-din, yeyote ambaye atanyenyekea katika mafundisho ya dini hii, wa amila bihi, halafu akawa ameyafanyia kazi mafundisho hayo, faqad aflah, huyu atakuwa amefaulu. Wa man ibtagha ghairahu, na yoyote mwenye kufuata kinyume cha dini hii ya Uislamu, faqad khasir, huyu atakuwa amepata hasara. Qala Allahu ta'ala, kwa sababu anasema Allah mtukufu, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina, na mtu yoyote atakayefuata kinyume na dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa nayo dini hiyo, wa huwa fil akhirah min al-khasirin, yeye atakuwa katika watu wenye kupata hasara kesho akhira. Hii ni aya iliyo ndani ya sura Ali Imran aya 85. Wa alayhi, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, na kwa maelezo haya, fayajibu ala kulli muslimin, inapasa kwa kila Muislamu an yataallama ma yajibu alayhi, ajifunze yale ambayo ni wajibu juu yake, min ahkami din, mambo ya hukumu za kisheria, hatta ya'budu Allah ala basira, ili msaidie ujuzi huo uwe ni wasila wa kumwabudu Allah hali ya kuwa anajua, wa nurin, na awe anamwabudu Allah hali ya kuwa ana nuru kutoka kwa Allah. Wa kana dhalika huwa albaa'ithu lana, anasema Ibn Hizam, hili ndio lilikuwa msukumo kwetu sisi ala taalifi hadha alkitab, katika kuandika kitabu hiki, alladhi baina aidina, ambacho kipo mikononi mwetu, kilichopewa jina linaloitwa Ittihafu al-Anami. Ittihafu al-Anami, kuwapa zawadi viumbe, na zawadi yenyewe biahkami wa masaili siyami, ambayo inahusiana na hukumu na masala ambayo yanaambatana na saumu. Wazi? Famin fadlillahi alaina, na hii ndio lengo la kusoma mukaddima. Mukaddima unakufidisha kujua mwandishi wa kitabu amekusudia nini. Wazi? Yaani ukipata kitabu chochote unataka kutaamali na kitabu hicho, soma mukaddima alafu kasome fahra, unakuwa una nusu ya kitabu kizima. Ukisoma mukaddima alafu ukasoma fahras, unakuwa na nusu ya kitabu kizima.
Sawa? Kwa sababu mukaddima unabainisha lengo la mwandishi wa kitabu ni nini. Faharas inabainisha kilichopo ndani ya kitabu ni nini. Wazi. Kilichobakia baada ya hapo katika faharas kuna milango mingine ushaipitia kwenye vitabu vingine unajua. Kuna milango mipya ambayo hujui kabisa. Kwa ile mipya kabisa utakuwa una wajibu kuipitia kwanza. Sawa? Na kwa ile ambayo unaijua una wajibu wa kufanya muraja juu yake. Namna hiyo unaweza kukipitia kitabu kwa njia nyepesi kabisa. Wazi. Famin fadlillahi alaina, katika fadhila za Allah zilizopo juu yetu, wa mannihi, na katika neema za Allah, wa mannihi, sio kasoma wa minhu, weka shakli hapo, wa mannihi, wa mannihi, na katika neema ya Allah jalla wa ala, an waffaqana, ni kule kutuwafikisha, lijam'i hadhihi almasail, katika kukusanya masala haya ya saumu, wal ahkam, na hukumu hizi za saumu, allati tataallaku, ambazo zinahusiana, biruknin min arkani alislam, na nguzo moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, wa huwa saumu Ramadhan. Na kitabu hiki au nguzo hiyo ni nguzo ya ufungaji, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema fantafa'na bidhalik, tukawa tumenufaika kwa kazi hii ya kukusanya. Wanarju an yantafia bidhalika sairu almuslimin, tukatarajia pia na tunatarajia kwa Allah watanufaika pia Waislamu wengineo kwa kazi hii ambayo tumeifanya. Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa qad ijtahadtu, na nimefanya kwa hakika jitihada, fi tartibi al-ahkami wal masail, katika kupangilia hukumu za saumu pamoja na masaili ya saumu ndani ya kitabu hiki, tartiban mutanasiba, mpangilio au upangiliaji wenye kuambatana, wenye kunasibiana, kime kwanza cha kwanza, kinachofuata cha pili. Yani kwa mfano saumu tunaanza kunuia, sawa? Kwanza tunaanza kuona mwezi, unaanza kuona mwezi alafu unatia nia. Amepanga kwa mtiririko huu mpaka mwisho wa saumu. Wazi? Naam. Walam ataqayyadu bitartibi ahadin qabli, sikujidhibiti katika mfumo wa upangiliaji wa uandishi wa kitabu kwa mtu yoyote aliyoandika kwenye milango hii kabla yangu. Ina maana ukiona namna uandishi humu ndani ni ibtikaru ambayo ameifanya yeye mwenyewe Ibn Hizam. Haina maana kwamba kuna mtu fulani aliandika akafanya takija akajidhibiti kama vile alivyoandika yule naye aandike hivi. Sema hapana, nimeandika kama vile nilivyoona mimi nafaa kuandika. Wazi eh? Wa arju an akuna qad wuffiqt, na ninaomba Allah na kumtarajia yeye kwamba niwe nimewafikiwa, Allah ameniwafikisha fi dhalika, katika mfumo huu. Wabillahi tawfiq, na Allah ndiyo muwafikishaji. Akasema hadha, maelezo haya yaliyotangulia. Wala ansa an ashkura sheikhana, sisahau mimi kumshukuru shekhe wetu, wa walidana, na mlezi wetu katika imani, mzazi wetu katika dini, al-allama, ambaye ni mwanawazuoni Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, ni Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, ala nasaihihi wa tawjihatihi, kwa zile nasaha zake alizokuwa anazitoa na ile miongozo wake aliyokuwa anaitoa. Bal ala tasabbubihi, bali sio hivyo tu, tunamshukuru shekhe kwa kule kuwa yeye ni sababu ala hidayatina, Allah amemjalia yeye ni sababu ya kuongoka kwetu, wa maarifatina lilmanhaji salafi, na yeye ndio aliyokuwa sababu ya kujulikana manhaji hii ya kisalafi. Farahimahullah, basi Allah ateremshe rehma zake, wa ajzala lahu almathuba, na amuongezee ziada ya thawabu, wa jamaana wa iyahu, na Allah tukusanye sisi pamoja na yeye shekhe, fi jannati alfirdausi, katika pepo ya Firdausi, bimannihi wa rahmatihi subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele hiki Kila faida, fawaidu al-adabiyya, faida za kiadabu, na hizi ni adabu za talaba fil ilmi, kwa sababu bal la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Ukiwa kama umeshindwa kuwashukuru watu kwa ule wema waliokufanyia, basi hata Allah huwezi kumshukuru. Nukta ya kwanza hiyo. Hapa Ibn Hizam hafidhahullah anaonyesha namna gani anakiri na kutambua mchango wa Sheikh Muqbil katika kufikia pale alipofikia. Kwa nukta hii napenda nitoe nubza mukhtasara ya sira Ibn Hizam, nubdhatun mukhtasaratun ya sira Ibn Hizam. Na hii nubza inatokea kutokana na hali yake alionao sasa, sio kule alikotokea. Ibn Hizam katika wanawazuoni, kama utajalia kuna wanawazuoni 10, katika wanawazuoni 10 ndani ya Darul Hadithi Dammaj hautamtoa Ibn Hizam. Na kama utajalia kuna wanawazuoni 6 wa mstari wa mbele Darul Hadithi Bidammaj halan, hautamtoa Ibn Hizam. Bali utasema hivi, katika wanawazuoni wakubwa wa Darul Hadithi Dammaj mmojawapo ni Ibn Hizam, wanazuoni mkubwa ambaye ana umri mdogo kuliko wanawazuoni wote wa Dammaj. Katika wanawazuoni wakubwa wa Dammaj, kama utawachagua basi utataja mmojawapo ni Ibn Hizam, Muhammad ibn Ali ibn Hizam, na tena ndiyo mwenye umri mdogo kuliko wanawazuoni wote wakubwa wa Dammaj. Hii lugha inaeleweka? Inaeleweka vizuri. Ziada hayo, mimi ninashindwa kufikia hitimisho katika kusema baina Sheikh Jamil na Muhammad bin Hizam ni nani mutawadhi zaidi. Kuna watu hawa, Sheikh Jamil na Muhammad bin Hizam, ni nani kati yao mutawadhi mpaka ukimuona wewe unasema huyu mtu ni mutawadhi? Ana umri mdogo na ana elimu nyingi katika wale wenye elimu kwa Darul Hadith Dammaj, lakini katika watu mutawadhi, mimi nashindwa kuelewa baina Sheikh Jamil na huyu Muhammad bin Hizam ni nani zaidi. Unajua desturi ya vijana wanakuwa na msukumo sana na ule ujana wao, na ndio maana ushehe kwenye utu uzima unakuwa na thamani zaidi kuliko ushehe kwenye ujana, sawa? Lakini huyu bwana pamoja na umri wake kuwa mdogo, mimi sijui kama afikisha miaka 35, sijui, na nina yakini wakati natoka Damaji hajafikisha miaka 35, labda sio amefikisha siku hizi Muhammad bin Hizam. Lakini katika watu ambao wana elimu, ambao mwenye ukimuona ukataamali naye unakiri kwamba huyu mtu ana elimu, na miongoni mwa kazi zake kubwa alizozifanya kwenye elimu, huyo mtu mara nyingi anafundisha vitabu vyake mwenyewe. Ana sherehe yake ya Umdatul Ahkam ya Umdatul Ahkam kaiandika mwenyewe. Na katika watu wazuri mno kwenye elimu ya fiqh Darul Hadithi Dammaj, kama ukimweka, kuna shehe mmoja alikuja hapa, Abu Zaidi kama sikosea, katika mashehe wa Damaji, mwenzake alikuja naye yule mtu mzima Abu Zaidi, yule anamjalia kwamba ni katika watu wenye fiqh wazuri katika wanazuoni waliobakia Damaji. Ukimtoa yeye ni Muhammad bin Hizam, katika walimu ambao wanaendesha durusu za fiqh ya Kiislamu, basi ukimtoa Abu Zaidi unaweza kumjalia kwamba pili nani? Muhammad bin Hizam. Baada ya kutoka kina Abdurrahmani Al-Adani, tuelewana vizuri. Huyu mtu unashindwa kumtathmini ni msomi aliyobobea kwenye fani gani, kwa sababu ukimuingiza kwenye fani za hadithi unasema huyu ndo mwenyewe, na ukimuingiza kwenye fani za fiqh unasema yeye mwenyewe ana durusu zake. Mimi naondoka Damaji nimemwacha ana durusu, anamalizia malizia kwenye silsila ya aqida. Sitaelewana vizuri, pamoja na umri alionao. Lakini ukomo wa yote nililoliona kwa bwana ni hili jambo la unyenyekevu. Haya yote ninayowataja, lakini ni mtu wa kawaida mno. Yaani unaweza kataamali naye, mimi nimetaamali naye. Na siku moja alikuwa amezungumza kwa mara ya kwanza nimesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Umar ibn al-Khattab, ittahimu araakum, tuhumuni rai zenu, Kwa mara kwanza nimesikia hadithi hii kwenye kalima aliyotoa Ibn Hizam akiwa na nasihi kutokana na hizi fitna zilizopo duniani, dunia ya Kiyemen yani kwa masalafi. Baina Abdurrahman Adeli na Sheikh Al-Hajuri. Siku moja aliomba nafasi kutoa nasaha, na Sheikh Yahya Al-Hajuri anamheshimu mno Muhammad ibn Hizam pamoja na umri wake kwa mdogo. Miongoni mwa nasaha alizozitoa alitumia hadithi hii, athari ya Umar, iftahimu araakum, tuhumuni rai zenu, sababu kila mmoja anatumia rai. Hakuna mtu ambaye ameshushiwa wahi akaambiwa hili unaosema ndio haki. Sasa hii hadithi akaitajia makhraj ya takhriji yake kwenye Sahihaini. Mimi nikaitafuta kwenye sahihi sikuipata, nikamfuata nikamwambia Ibn Hizam, ile hadithi bwana, mimi mbona nimetafuta sikuipata. Akaniambia rejea katika kitabu kadhaa, mlango kadhaa. Nikaenda nikaitafuta sikuipata. Nikamwambia bwana sijaipata bwana. Akaniambia njoo, akanishika mkono mpaka kwenye maktaba zilizozunguka Darul Hadithi Dammaji. Akaomba moja sahihi ni Sahih Bukhari, Sahih Muslim kwenye zile maktaba. Alipopewa akanifungulia moja, akaniambia hii hapo sawa. Ni mtu mtawadhi mno. Halafu kaambia bwana tembelea Tanzania. Bwana si hatuna uwezo wa kutembelea Tanzania bwana. Bado kaambia hapana. Usifanye usituharamishie kheri ulizonazo. Hasa bwana mashuhuri. Na ni kweli. Katika vitu alivyonavyo bwana ni mashuhuri kwenye elimu mno. Hajishughulisha mno na mambo ya kielimu. Kuna hisia pale Darul Hadithi Dammaji ambayo sio rasmi. Ni hisia za baadhi ya watu au unaweza kusema baadhi ya wanafunzi kwamba kuna hisia huenda Sheikh Yahya Al-Hajuri akishuka kwenye kiti akamwachia Muhammad bin Hizam. Unaona vizuri eh? Kuna hisia kwamba huenda Sheikh Yahya Al-Hajuri akishuka kwenye kiti yeye huenda akachukua nafasi ya nani? Muhammad ibn Hizam. Na katika watu ambao Sheikh Yahya Al-Hajuri ametoa tamko kwamba mtu yoyote akiwa na mushkeli wa jambo, miongoni mwa watu ambao Sheikh Yahya amewatangaza wakaenda kurejea ni Muhammad bin Hizam. Mtu mwenye fatwa katika watu waliotangazwa kwenda kurejewa ni Muhammad bin Hizam. Na hii kutoka wanazuoni mtazkia ya elimu. Tunaona vizuri kwamba aliwataja watu kama wanne. Aliwataja watu kama wanne kwamba jamani, sisi tuna mishughuliko mingi, sasa kuna watu wengi lazima wanalazimika lazima kuturejea sisi. Sheikh ndo anasema hivi. Lakini kuna watu ndani ya Darul Hadith wanafaa kurejewa. Miongoni mwa waliowataja akamtaja na Muhammad bin Hizam. Tunaona vizuri. Tayeb. Kweli sasa yeye pamoja na nafasi hii lakini bado anarejesha shukrani zake za dhati kwa shekhe wake Sheikh Muqbil. Hili jambo sasa hivi linakaribia kutoweka. Adabu za mwanafunzi kwa shekhe wake zinakuwepo pale tu mwanafunzi anaposoma kwa shekhe, lakini akitoka kwa shekhe yeye anakuwa ni msengenyaji kwa mwalimu wake. Yaani ile hali hivi inawezekana ukakaa pembeni unamteta babako mzazi. Naam? Sio jambo ambalo linatarajiwa kwamba umekaa pembeni unamteta nani? Babako mzazi. Hali hii inatakiwa na muamala kama una mwalimu wako, aliyokuwa ni sababu ya wewe kujua dini ya Allah. Inabidi una muamala kama huo. Kama unavyoona haya kumteta mzazi wako, basi una haya kumteta nani? Shekhe wako. Lakini ile alipo bwana, wanafunzi wa siku hizi adabu hizo hazipo. Bali sisi tunaona mara nyingi zama hizi wanafunzi wakishaanza kunyanyua macho tu kwenye elimu, wapinzani wao wa kwanza wanakuwa ni walimu wao. Kwa nini? Tarbia. Hilo ndio la msingi, kukosa tarbia ya kielimu, adabu za kielimu. Watu hawana adabu za kielimu, wanaenda kuvamia kwenye elimu. Kwa hiyo sura ya adabu ile inakuwa imepotea. Mtu anamuona mwalimu kama rafiki yake. Yawezekana labda walimu wenyewe hawa sasa hivi wa sasa hawa, zamani imezoeleka mwalimu ni shekhe mtu mzima. Yawezekana sasa hivi walimu ima mpo level moja kwenye umri, ima inawezekana yeye ni mkubwa kuliko nani? Kuliko mwalimu, lakini bado ni mwalimu. Kwani katika zama za salafu saleh ukiangalia kwenye tarajumu zao hakukuwa mwalimu wadogo, wanafunzi wao ni watu wazima kuliko wao wengi. Hii ni moja sababu. Sababu wanafunzi hawana adabu za elimu kabla ya elimu. Sasa ukiangalia wanafunzi wa Darul Hadithi Dammaji, ukimwangalia Abu Aziz kwenye risala zake na wengi katika wanafunzi wa Darul Hadithi wanapoandika mikadima yao mara nyingi wanapenda kumtanguliza nani? Sheikh Muqbil, kwa sababu yeye ndio chimbuko la uongofu waliowafiwa na Allah. Sisi inabidi tuige adabu hii, sawa? Hakuna mtu maasumu eh?
Lakini je, ni nasiha ya kidini lile kosa la mwalimu wako kwenda kueleza mbele za watu? Ni nasaha ya kidini? Sio nasaha ya kidini, sio nasaha ya kidini, bali ni njia ya kujiwekea kikwazo talibul ilmi kuanza kula nyama ya shehe wake. Ni njia za kujiwekea kikwazo cha kuendelea na masomo, mwanafunzi kula nyama ya shehe wake. Hii ni sehemu ya kumbukumbu aliyotoa Ibn Hizam kwa shehe wake Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Pia katika nukta hii kuna adabu za uombaji wa dua. Kuna adabu za uombaji wa dua katika manhaji sahihi. Namna ya uombaji wa dua, unapotaka kumwombea mtu inabidi uanze kujiombea wewe, alafu kisha unamwombea yule unamwombea. Tuelewana vizuri? Na inajuzu kumwombea yule tu bila kujiombea wewe, inajuzu, lakini sio sahihi kumwombea yeye halafu kisha ukajiombea wewe. Hii ni khilafu ya wema waliotangulia. Na nakumbuka maelezo haya kumbukumbu yangu haraka haraka na nitume hapo kwenye mukaddima wa Al-Ba'ith al-Hathith ya Ibn Kathir. Nakumbuka maelezo haya nimeyasoma kwenye mukaddima Al-Ba'ith al-Hathith ya Ibn Kathir, adabu za uombaji wa dua. Tuelewana vizuri eh? Inatakiwa mtu kama anataka kumwombea mtu na yeye basi aanze yeye, kama alivyosema Ibn Hizam hapa, wa jamaana, Allah atukusanye sisi, wa iyahu, na yeye katika pepo. Kwa hiyo kaanza kujiombea, kisha adabu hii ipo hata katika dua hizi za kawaida. Unataka kujiombea dua wewe, alafu namuombea mwanao, watoto wadogo ambao wanaombewa dua wakati wa kulala kwa mfano. Sio sahihi kwamba unaanza kumwombea dua yeye mtoto wako, zile dua za kulala zinafahamika, ukaanza kumwombea dua ukampaka mwanao, alafu ndio unajipaka wewe. Sio sahihi. Kutokana na maana ya wema waliotangulia, anza wewe alafu kisha ndio nani. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Pia akasema wa ashkuru akhi alfadil, na mimi pia ninamshukuru ndugu yangu aliyekuwa na heshima na ubora, an-nasih al-karim, ambaye ni mtoaji nasaha, tena ni mtoaji nasaha mkarimu, Sururu ibn Ahmad al-Wadi'i, ala nasaihihi wa tawjihatihi al-qayyima, kwa zile nasaha zake na maelekezo yake yaliyokuwa ya sawa. Fasalu Allah an yaghfira lahu wa liwalidayhi wa ahlihi, ninamuomba Allah amsamehe yeye pamoja na wazazi wake pamoja na familia yake. Wasalu Allah azza wa jalla an yulhimahu rushdahu, ninamuomba Allah amjulishe uongofu wake, wa an yaqihi fitnata almahya walmamat, na mkinge yeye kutokana na fitna za viumbe waliopo hai na viumbe waliokufa. Wa an yajma'ana wa iyyahu, na Allah tukusanye sisi pamoja na yeye, fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, katika kivuli chake Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema pia wa ashkuru jamia mashayikhi, pia nashukuru mashekhe wangu wote, ala nasaihihim, kwa zile nasaha zao, wa tawjihatihim, na ile miongozo yao. Minhum shaykhuna an-nasih al-amin, miongoni mwao ni shekhe wetu ambaye ni mtoaji nasaha tena mwaminifu. Hii lakabu amepewa Sheikh Al-Hajuri na Sheikh Muqbil. Lakabu hii amepewa Sheikh Al-Hajuri na nani? Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil amemuita ni nasih, an-nasih al-amin, mtoaji nasaha tena mwenye amana kwenye nasaha. Wazi eh? Tayeb. الناصح الأمين يحيى ابن علي الحجوري حفظه الله وعافاه، الله muhifadhi na ampe afya. Alladhi qama bidari alhadith bidammaj, ambaye yeye ndio ambaye amesimamia darul hadithi Dammaj, baada sheikhina Muqbil, baada ya shekhi wetu Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, khaira qiyam, amesimamia katika kisimamo kilichokuwa kizuri kabisa. Angalia, hii ni sura ya muamala baina msomi na msomi mwenzake waliopo katika manhaji sahihi wote, baina ya msomi na msomi mwenzake waliopo katika manhaji sahihi wote, kutakiana kheri pamoja na kushukuriana pamoja na kuelezeana uhalisia wa yale ambao wanafanya, na wala sio kufanya unazi wala kufanya nini, wala sio kufanya khiana. Tuelewana vizuri eh? Tayeb, watu ambao wapo katika manhaji moja na wala hawana ule zile shanshana na dandana na kashkasha katika dawa.
Akasema fanasalu Allah azza wa jalla an yuthabbitana wa iyyahu, tunaomba Allah tuthibitishe sisi pamoja na yeye ala dinihi, katika dini yake, wa an yajma'ana wa iyyahu, na Allah tukusanye sisi pamoja na yeye fi dari karamatihi wa ridwanihi, katika nyumba ambayo ina karama yake Allah na ina radhi yake ambayo ni pepo. Akasema wa aqulu akhiran, na mimi mwisho nasema hivi, Allahumma, ewe Allah mola wangu wa haki, inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, mimi ninakuomba na dua yangu inaambatana na tawassul, na tawassuli hii inatokana na matendo yangu mema niliyofanya. Sawa? Na matendo yangu mema hayo ni kwamba mimi nimeshuhudia kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, wahdaka la sharika laka, wewe ni mpweke usio na mshirika, almannan, ambaye ndio mwenye kuneemesha, badiu samawati wal ard, wewe ndio ulioumba mbingu na ardhi, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu, ya hayyu ya qayyum, ewe mwenye uhai mwenye kudumu milele. As'aluka bi anni ashhadu annaka, mimi nakuomba kwa sababu mimi nashuhudia hakika wewe anta Allahu, wewe ndio Allah, al-ahadu, mpweke, as-samadu, mwenye kukusudiwa kwa haja, alladhi lam yalid, ambaye hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakuna yoyote mfano wake Allah jalla wa ala. As'aluka Allahumma, ninakuomba wewe Allah, an taj'ala a'mali salihatan, jalia matendo yangu ni ya sawa yenye kupatia, wa an taj'alaha liwajhika khalisa, jalia na matendo yangu katika kutafuta radhi zako ni yenye utakasifu, wa alla taj'ala li ahadin fiha shay'a, na wala usijalie kwa mtu yeyote katika matendo hayo fungu lolote katika matendo hayo yangu mema. Wasaluka Allahumma an tanfa'a bihadha alkitab, na nakuomba ewe Allah leta manufaa kwa kitabu hiki, muallifahu, mwandishi wa kitabu, wa talabata alilmi, na wale wanafunzi, wa sairi almuslimin, na wanafunzi na Waislamu wengineo. Walhamdulillahi rabbil alamin, shukrani njema zinamstahiki Allah mola wa ulimwengu wote. Katabahu Abu Abdillah Muhammad ibn Ali ibn Hizami al-Fadli al-Ba'dani يوم السبت. Amemalizia kuandika risala hii siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 1428. Mwaka 1428. Leo hii mwaka 1433. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo kitabu kina miaka mingapi? Kina miaka 5. Sawa? Huu mwezi ujao wa Shaabani yeye mwenyewe anafungua durusu za kitabu hiki. Anakifundisha mwenyewe. Tuelewana? Na mimi nimerudi Tanzania kutoka Damaj wiki moja kabla ya Ramadhani. Kutoka kule nimemwacha amefungua durusu ya kitabu chake na nimeacha durusu zinaendelea. Tuelewana vizuri? Tayeb. Ameandika katika mji wa katika markazi ya Damaj harasaha Allah. Huu ni mukaddima. Tayeb. Hebu tuangalie haraka haraka katika Faras. Tuangalie kwa haraka haraka katika Faras. Tuangalie hizi anwani za juu juu, Hizi anwani kubwa. Anwani kubwa ambazo zinakuwa zinabeba milango. Bila kuangalia vile vipengele milango vidogo vidogo. Sawa? Kuna saumu Ramadhan. Baada ya mukaddima kuna taarifu saumi. Sawa? Alafu kuna saumu Ramadhan. Sawa? Alafu kuna mlango maarifa dukhuli shahri bitari mata yajibu siyamu shahri Ramadhan, wakati gani inajuzu kufunga mwezi wa Ramadhan. Ndani yake kuna mambo ya ikhtilafu matali, wala vipi mwezi unathibiti, wala na mambo yote yanayoambatana na mwezi wa Ramadhani, kama vile ushahidi wa wanawake unakubalika katika kuthibitisha mwezi wa Ramadhani na mengineyo mengi. Halafu akauleta mlango mwingine, faslu masaili tataallaqu binniya, Mlango unahusiana na masala yanayoambatana na nia. Hapa akaja mambo ya nia kwa upana wake, kunuia usiku, je ni sharti, je ni wajibu, wakati gani mtu anaainisha nia na maneno kama hayo mengi eh? Halafu akaleta milango ya hali za mfungaji, hali za mfungaji kama vile kulala mwenye kufunga, kuanguka kwa mwenye kufunga. Wazi eh? Baada hapo akaleta mlango unaohusiana na as-sahur, faslu fi masail tataallaqu bis-sahur, mlango unaozungumzia masala yanayozungumzia na mambo ya kula daku. Akaelezea mambo mengi kwenye kula daku. Alafu baada hapo akasema masailu wa ahkamu tataallaqu bil-iftar, masala na hukumu zinazoambatana na mambo ya kufungua saumu. Wazi eh? Hapo pana yale yote ambayo yanaambatana na mambo ya kufungua. Baada ya hapo akasema faslu fi baadhi adabi saim, mlango unaozungumzia baadhi ya adabu za mwenye kufunga. Akataja masala ya kutukana, akataja kujiepusha na kushuhudia mambo ya uongo, akataja adabu za kusoma Qur'ani na mambo mengineyo. Hapo kwenye adabu za saumu naona ameleta maneno mengi sana, leta maneno na milango mingi. Baada hapo akaleta mlango unaozungumzia hukumu za kafara, hukumu za kafara ya mtu ambaye amefunga. Sawa, ameshindwa kufunga, kafara ya mtu ambaye ameshindwa kufunga, kama vile mtu msafiri ambaye ruksa ni asifunge moja kwa moja, lakini mtu ambaye amefanya jambo la makosa ndani ya saumu, kafara yake ni nini? Kaleta milango hiyo mpaka mwisho. Pia akataja mlango wa al-ajiz ani siyam, mtu ambaye ameshindwa kufunga. Akaleta mlango pia alhamil walmurda, mtu ambaye ana mimba pamoja na yule ambaye ananyonyesha. Akaleta mlango wa mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi. Pia akaleta mlango wa saumu ya mtoto mdogo. Pia akaleta mlango wa saumu ya mtu ambaye anafanya jihadi, yupo kwenye uwanja wa mapambano. Wazi eh? Baada hapo akazileta saumu za sunna, akaleta saumu za sunna na akaeleza mengi katika saumu za sunna. Sawa. Baada ya hapo akasema faslu fima taallaq bil ayyam al manhiya an siyamiha, mlango unaozungumzia masiku ambayo ni haramu kwa mtu kufunga. Mlango unaozungumzia masiku ambayo ni haramu kwa mtu kufunga. Baada hapo akaleta mlango wa hukumu al-i'tikaf, hukumu za i'tikaf. Baada hapo akaleta mlango wa alamatu Lailatul Qadr, alama za usiku wa Lailatul Qadr, ambao nadhani mlango huu ndio atakuwa ameumalizia katika kitabu chake. Unaelewana vizuri eh? Baada ya utangulizi huo, moja kwa moja tunaingia katika mlango wa kwanza ambao unazungumzia taarifu as-sawmi, taarifu as-sawmi. Qala, anasema bismillahir rahmanir rahim, taarifu as-sawmi. Nini maana ya neno saumi? Akasema Lughatan, katika lugha ya Kiarabu neno saum al-imsaku ni kujizuia. As-saumu lughatan, neno saumu katika lugha ya Kiarabu al-imsaku ni kujizuia. Wa minhu qawluhu ta'ala, na kwa maana hii imekuja neno la Allah jalla wa ala katika sura Maryam aya 27, imetamka neno saum ikiwa lina maana kujizuia. Anasema inni nadhartu lirrahmani sawma, akinukuliwa Maryam alipohojiwa na watu wake, ya ukhta Harun, sawa, ewe dadake Harun, ma kana abuki mraa sauin, hakuwa baba yako ni mtu muovu, wa makanat ummuki baghiya, mama yako pia hakuwa mwanamke malaya, mchafu wa matendo. Sawa. Kwa nini wewe unatujia na mtoto hali ya kuwa tujashuhudia ndoa yako? Sawa. Maryam anakabiliwa na maneno haya wakati ameshaweka inni, ameshaweka msimamo kwa kusema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rahma Allah jalla waala kuingia kwenye saumu. Saumu hii ni kujizuia kusema falan ukallima alyawma insiya, sizungumzi na mtu yoyote leo. Sasa anakwenda kwenye jamii yake anakabiliwa na maneno mazito kama haya, kana kwamba ni ushawishi avunje ile nadhiri yake kwa tuhuma nzito kama hizi. Lakini Allah anatusimulia tendo alilofanya umama, fa asharat ilayhi, akaashiria kwao. Ashahid min dhalik, inni nadhartu lirrahmani sawma, fa utlika kalimatu sawm fi hadhihi alaya bimaana ish? Al-imsaku, wa huwa al-imsaku ani al-kalami, ni kujizuia kutokana na nini? Kuzungumza. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Zimekuja taarifa nyingine katika lugha kwa maana neno saumu wanasema qiyamu bila amali. Miongoni mwa taarifa za lugha za neno siyam huwa alqiyamu bila amali, ni kule kusimama bila kutenda tendo lolote. Huwa qiyamu bila amali, ni kusimama bila kufanya jambo lolote. Na maana hii ndio ambayo imetumika katika kauli ya Nabighatu Dhibyani katika ubeti huu ambao upo hapa chini. Akasema Ibn Hizam, wa minhu, na maana hii ya imsaku qaulu Nabigha, ni kauli aliyoitoa Nabigha Adh-Dhibyani, mmoja wa washairi katika washairi wakubwa ndani ya umma wa Kiislamu. Khairun siyamun, farasi ambao wamesimama bila ya kutikisika wala kufanya jambo lolote. Neno siyam katika beti hiyo maana yake ni qiyamu bila amali. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo khailun farasi, siyamun aliyosimama wala tikisiki wala tafuni tafuni, katulia kimya, kamefunga, kajizuia. Wazi eh? Tayeb. Wa khailun, na kuna farasi wengine ghairu saima, ambao hawajajizuia. Tahta alijaji, hawa wapo kwenye eneo lenye vumbi katika uwanja wa mapambano. Sawa. Wa ukhra, na farasi wengineo taaluku lujuma, wanatafuna tafuna zile kamba zao. Lijam, lujuma ni wingi wa neno lijam. Lijam ni ile kamba ambayo anafungiwa nani? Anafungia farasi katika mdomo wake. Sasa kuna farasi wengine hawapo na hali hii ya saim, hawajajizuia, wapo katika uwanja wa mapambano wanatibua vumbi, pamoja na wengine wanatafuna tafuna nini zile kamba ambazo zinakuwa zimefungiwa wale farasi katika mapua yao. Imeeleweka vizuri? Pia miongoni mwa maneno waliosema ahlul ilmi katika kutolea mfano wa neno siyam, kwa maana ya kwamba kujizuia, wanasema pia samati shamsu, samati ashamsu, jua nalo limefunga. Kufunga kwa jua linakuwaje? Ai idha stawat, litakapokuwa limekaa sawa sawa, limefika sehemu ya kati kati, halijamili kulia wala kushotoni, wakati ule inasemwa samati shamsu. Kwa maana gani? Amsakati shamsu wa lam tataharrak, qamat Biduni ayi taharruk. Tunaona vizuri, limesimama katikati na wala lijamili wala litikisiki sehemu yoyote, lipo katikati ya mbingu. Tunaelewana vizuri hapo? Tayeb. Na pia akasema maana khairun siyamun bimaana alqaim as-sakitu alladhi la yat'amu shay'a. Hizi faida si mnaziandika? Maneno kama haya hayafai mwanafunzi wa kupita bwana. Sijui utapata wapi, sijui utakuwa na muda gani wa kwenda kuyatafuta. Wanasema miongoni mwa maana khairun siyamun, wanasema alqaim as-sakitu alladhi la yat'amu shay'a. Farasi aliyefunga maana yake ni alqaim aliyesimama, as-sakitu aliyetulizana, aliyonyamaza, alladhi la yat'amu shay'a, ambaye hali kitu chochote. Sawa? Na nini maana alkhairu? Alfaras. Alfaras sio siyamun, maana yake almumsika. Sawa? Almumsik an al-i'tilaf, almumsik an al-i'tilaf, aliyejizuia na kutafuna tafuna. Sawa? Aliposema tahta al-ijaji bimaana tahta al-ghubari, tahta al-ijaji bimaana ايش؟ Tahta al-ghubar, tahta al-ghubar wa huwa fi al-harbi, tahta al-ghubar wa huwa fi al-harbi, yupo chini anatimua vumbi ambapo katika uwanja wa mapambano. Tunaona? Tayib. Anasema Ibn Hizam, ai khairun mumsika, ni yule farasi aliyejizuia anil jari, kutokana na kukimbia, wa khairun ghairu mumsika, na farasi wengine ambao hawakujizuia kutokana na kukimbia. Hii ni neno la siyam katika lugha ya Kiarabu. Ama neno siyam au saum katika sheria ya Kiislamu, qala an-Nawawi, anasema al-Imam Shamsuddin Ibn Zakaria Yahya Ibn Sharafi Abu Zakaria, anasema katika kitabu chake Al-Majmu' sharh ya Muhadhab juzu ya 6 ukurasa 247, anasema imsakum makhsusun, maana neno saumu ni kujizuia maalum kwenye kaifia maalumu, an shay'in makhsusin, unajizuia na vitu maalumu kama vile kula, kunywa na kuingilia, pamoja na kujizuia kushuhudia maneno ya upuuzi na kuyafanyia kazi. Sawa? Fi zamanin makhsusin, katika nyakati maalum, anajizuia kuanzia tuluu alfajiri ila ghurubi ashamsi, katika wakati maalum, min shakhsin makhsusin, tena yule mtu anayejizuia mwenyewe awe ni mtu maalumu. Anayekusudiwa hapa ni nani? Almuslim, alaqilu, albalighu, almustawtinu. Nitakuulizeni swali hili darasa lijalo nitakuulizeni swali hili. Tunapozungumzia kwamba min shakhsin makhsusin, huyu mtu maalum anakusudia nani? Almuslim. Kinyume chake tunamvua nani? Kafir. Sawa? Alaqilu, mwenye akili timamu, tunamvua nani? Almajnun. Sawa? Albalighu, aliyokuwa amefikia balighe kwa sura ya wajibu, tunamvua nani? Asaghiru au asaghiru, mtoto mdogo ambaye huyu hatumvui kwenye kufunga, tunamvua kwenye uwajibu wa kufunga. Ama akifunga inakuwa ni mandubu kwake, sio wajibu. Wazi eh? Masalafu salih walikuwa wanawapeleka watoto wao kwenye michezo mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kukamilisha saumu zao, hali ya kuwa wamefunga. Na wanapofikia wakati wanalialia, wanawatafutia michezo ya watoto ile, wanawapa wachezee ili mradi wakamilishe saumu zao mpaka wakati wa usiku. Kwa nini? Kwa sababu ya tarbia. Huyu mtoto akiweza kufunga umri huu, basi akikua taklifu ikiingia kwake haitaonekana ni ajabu kufunga. Umeeleza vizuri hapo. Watabi'ahu al-Hafidh, akafuata yeye Imamu Nawawi na al-Hafidh Ibn Hajari ala hadha at-ta'rif, Katika maana hii. Naam, hatujamaliza mwisho.
Mwisho nne ni sharti ya nne.
Sharti ya nne baada ya kusema ni al-aqil al-baligh, la nne ni almustawtinu, mkazi wa mji. Ina maana akiwa musafir la yajibu alayhi sawm wa in sama fa khairun. Tuelewana? Almustawtin, mkazi wa mji, anapokuwa msafiri, faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayami ukhra, mkiwa ni wagonjwa au mkiwa safarini, basi mnaruhusiwa kufungua saumu zenu na mtalipiza katika siku zijazo. Akasema watabi'ahu al-Hafidh Ahmad bin Ali ibn Ahmad ibn Hajar al-Asqalani ala hadha at-ta'rif, katika maana hii fi al-Fath, katika Fathul Bari akasema akaleta taarif lakini ikawa na mabadiliko kidogo, illa annahu qal, isipokuwa yeye al-Hafidh amesema bisharaitin makhsusa, kwa masharti maalumu, badala ya neno lake min shakhsin makhsusin. Sawa, baada ya kusema kwamba ni mtu maalum akasema bisharaiti makhsusa, kwa masharti maalum. Waqala Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad al-Qurtubi, Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad al-Qurtubi radiyallahu anhu wa rahimahullah, huwa al-imsaku, maana saumu katika sheria ni kule kujizuia, anil muftirati, kutokana na yale yanayofunguza saumu, ma'a qitirani niyya, pamoja na kuambatanisha na niyya, bihi, kutokana na hiyo saumu, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, kuanzia pale inapochomoza alfajiri mpaka pale linapozama jua. Maelezo haya utapata katika tafsiri inayoitwa Jami'u li Ahkami al-Qur'ani ya al-Imam al-Qurtubi, aya 183 Suratul Baqara. Tuelewana vizuri mpaka hapo eh? Tayeb. Akaweka mlango ambao unasema asma'u ukhra lis-sawmi, majina mengineyo yaliyotamkiwa ibada hii ya saumu. Akasema hafidhahullah, wa qad summiya as-siyamu, na imeitwa saumu sabran, ni subira. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa maana hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotaja al-Imam Ahmad pamoja na al-Imam an-Nasa'i, Imam Ahmad katika musnad wake na al-Imam an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra, kutokana na masimulizi ya Abu Huraira kwa sanadi iliyo sahihi, anasema Mtume, saumu shahri sabri, kufunga mwezi wa subira, wa thalathati ayami, pamoja na kufunga masiku matatu, min kulli shahrin, katika kila mwezi, taadilu saumi dahri, saumu hii inafanana na kufunga mwaka mzima. Tuelewana eh? Hivi amejalia Sheikhul Islam neno hili saum katika hadithi hii, sabru katika hadithi hii ni kuwa jina la mwezi, jina la mwezi wa jina la saumu, jina la saumu. Lakini ukiangalia kwa wazi kana kwamba hili ni jina la mwezi wa Ramadhani, pale aliposema saumu shahri sabri, kufunga mwezi wa subira ambao unakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Akatoa uzindushi Ibn Hizam kwa kunukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kusema kadha dhakara Sheikhul Islami, hivi ndivyo ambavyo ametaja Sheikhul Islam, walladhi yadhhar, lakini kinachodhihiri kwa hiyo hadithi ukiangalia, anna sabra, hakika hili neno sabra tasmiyatu lishahri la lisawmi, ni jina la mwezi na wala sio jina la saumu. Liwujudi sabri fihi, kwa sababu ndani yake saumu hiyo kunapatikana kusubiri kutokana na kiu, kutokana na njaa, kutokana na munkarati ambazo unazishuhudia. Tuelewana? Tayib, panatakiwa subira. Na ndio maana hapo Mtume akasema man lam yadaa qawla zuri, yule asiyoacha maneno ya upuuzi, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno hayo ya upuuzi, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, Allah hana haja kwa kule kuacha kwake chakula chake pamoja na kinywaji chake. Sawa, panatakiwa subira Kwa maneno ya kipuuzi. Sawa? Panatakiwa subira kwa kuyafanyia kazi maneno yale. Panatakiwa subira kutokana na mambo ya kijahili kama alivyotaja Mtume wal jahl, na yale mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Tuelewana eh? Tayeb. Wasumia aidan, pia ukaitwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan sayaha. Afia neno siyaha, siyaha au sayaha ni yale matembezi, utalii. Lugha za sasa wanaita nini? Utalii. Hili neno mweko wake limetumika kwa maana hiyo, lakini pia linatumika kwa maana saumu. Sawa? Wa minhu qawluhu ta'ala, kwa maana hiyo ni kauli ya Allah mtukufu iliyopo ndani ya suratu Baraa, suratu Tauba aya 112. Allah anasema at-taibun, wale wenye kutubu, al-abidun, wale wenye kufanya ibada, alhamidun, wale wenye kumuhimidi Allah, as-saihun, wale wenye kufunga, awaqi'un, wale wenye kurukuu kwa maana kusali, as-sajidun, na wale wenye kusujudu. Sawa? Naam. Wa qawluhu ta'ala, pia imekuja neno sayaha kwa maana saumu katika kauli ya Allah katika suratu Tahrim. Allah anasema asa rabbuhu, kwa hakika Mola wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in talaqakunna, ikitokea amekupeni nyinyi talaka, an yubdilahu, kwa hakika Allah mtukufu atambadilishia mtume wake Muhammad azwajan khaira, wake waliokuwa bora, min kunna, kuliko nyinyi, muslimati, waliosilimu wanyenyekevu, mu'minati, tena wenye imani nzuri, qanitati, ambao ni wanyenyekevu kwa Mola wao na kwa ume zao, taibati, ni wale wenye kujirudi na makosa yao waliyofanya, abidati, ni wenye kufanya ibada kwa Allah, saihati, tena ni wenye kufunga, tayibati wa abkara, wanaweza akawa ni watu wazima pamoja na waliokuwa watoto wadogo, atamwezesha mtume wake. Wazi eh? Naam. Wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifanya hila, wakataka kumchemsha Mtume, na hii ni uzindushi jamani. Hawa watu hatuwezi kuishi nao na wala hatuwezi kuishi bila wao. Kama wanawake bora jamani, tuongee kwa wake za Mtume, sawa? Lakini wake za Mtume pia mama zetu walikuwa pasua kichwa, wakafanya hila, sawa? Wakawa wanamwambia Mtume anapokuja, shammal maghafir, amelamba asali inayotoa harufu. Na mnajua Mtume alikuwa duniani anapenda vitu vingapi? Swala wake pamoja na nini? Mafuta mazuri, uturi, mafuta mazuri. Alikuwa apendi kuwa na harufu harufu mbaya. Wazi. Sasa wake zake wakafanya hila. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa anaingia sana kwa kina Hafsa, na wake za Mtume alikuwa nini? Hizbaini, makundi haya mawili. Imekuja hadithi ndani ya kitabu al-Adab, ndani ya Sahihain, ndani ya Bukhari na Muslim. Wake za Mtume alikuwa makundi haya, kundi moja linaongozwa na Ummul Muminina Aisha, mke bora wa Mtume, na kundi la pili linaongozwa na nani? Hafsa. Sasa Mtume alikuwa anapenda sana kuingia ingia kwa Hafsa, huyu ana nini? Wakapanga kundi la pili kwamba akitoka tumwambie ananuka, sawa? Kwa sababu alikuwa anaingia ingia huku. Mmoja wa wanawake katika kundi hili alikuwa na asali, kwa Mtume alikuwa anapenda kuingia kwa ajili ya kula asali. Wakasema ndo asali, basi tuambie hii akila asali ananuka. Kwa hiyo wakamwambia hivi, wakamtibua kichwa Mtume, wakamzungusha mpaka ikafikia wakati Mtume akaamua kwamba akawatenga wake zake wote siku 28, na katika tamko lake akamwambia siku 30. Na masahaba wakajua sasa Mtume amefanyia kazi nini ile aya, kisha waacha wake zake wote. Omar anafikiwa na ujumbe huu baada ya kutoa tamko hili, baada ya hii kushuka. Omar aliposikia ujumbe huu alikuwa mbali, akaenda mbio kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakumkuta. Siku hizo Mtume amehama, katoka zake kwa wake zake, kahamia kwenye bustani huko mbali, kaenda kupumzika huko. Pasua kichwa, ashazidi kupasua watu vichwa. Omar alipo akauliza akauliza mpaka akaambiwa Mtume alipojifungia. Aenda kula muuliza Mtume, umeacha wake zako?
Mtume bwana ashachukia yale maudhi aliyopewa na mama zetu hao. Sawa? Haina. Hakumjibu. Mwisho kabisa akaambia mwezi mmoja. Ilipofika siku ya 28 Mtume akawarejea wake zake. Na masahaba walikuwa wanajidhibiti na mafundisho kama vile alivyotamkwa. Mtume umetuambia mwezi mmoja, mbona leo siku ya 28 Mtume unakhalifu yale uliyotuambia? Akasema hapana, asharu hakadha wa hakadha wa hakadha. Mwezi kwetu sisi unakuwa 10 10 pamoja na inawezekana mwezi ikawa 10 mara moja na mara mbili na zile 8 yakuwa ngapi? 28, na unawezekana ukawa 30. Kwa mimi nimefanya hivyo kwa sababu mwezi huu ni ngapi? 28. Akawarudia wakina mama wa Kiislamu.
Ni bora ni Khadija au Aisha?
Aliyokufa nao ni Aisha, kwa ujumla ni Khadija. Sawa? Mama zetu walikuwa wana munafasa, walikuwa wanashindana kwa uzuri Aisha, sawa, kwa upishi Hafsa, sio? Yani mapenzi kwa ujumla, Mtume alikuwa anampenda sana nani? Aisha. Lakini jikoni, kwenye mambo ya jikoni, na mtu anapenda kukula kwa wake zake vyakula vizuri. Kwa mambo ya jikoni alikuwa nani bingwa? Hafsa. Na mwingine akajisifu kwamba mimi ni bora kwa sababu ndoa yangu imefungwa na Allah, wali wangu ni nani? Allah. Zainab bint Jahsh. Tunaona? Basi ikawa mashindano namna hiyo, lakini alimuhimu Mtume alikuwa anaishi nao na walipomchanganya akaenda nao sambamba vile. Wazi eh?
Mwezi 26.
Naam. Katika Uislamu nadhani Uislamu upo tarehe 29. Upo. Tumeeleza vizuri eh? Angalia masala haya utapata katika kitabu Tamhid cha al-Imam Imam nani? Katika Tamhid kitabu cha nani? Ibn Abd al-Barri, Yusuf Ibn Abdullah Ibn Abd al-Barri, na kitabu Siyam ambayo inatokana na sharh ya Umda al-Ahkam ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Baada hapo akasema anwa'u sawmi, sampuli mbalimbali za saumu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi kitabi Siyam, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu Siyam ambayo ni sharhi ya Umdatul Ahkam, akasema as-sawmu khamsatu anwa'i, saumu zina sampuli kuu tano. Sampuli ya kwanza as-sawmu al-mafrudhu bishar'i, ni ile saumu ambayo imewekewa sheria ya ufaradhi, imewekewa ufaradhi kwa mujibu wa sheria. Wa huwa saumu shahri Ramadhan, nayo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imma iwe ni adaan au qadaan, kwa kutekeleza ndani ya mwezi wenyewe au ukawa na udhuru wa kisheria ikakupita ukaja kulipa. Hii yote inaitwa ni saumu al-mafrudhu. Wa saumu alwajib fil kafarati, na ile saumu ambayo ina wajib lakini katika sura nini? Kafara. Mtu amefanya madhambi akaambiwa kifutio cha dhambi yako ni kufunga. Kama vipi? Alladhina yudhhiruna alladhina dhahiruna minkum min nisaihim
فقالت
aya mimi nataka katika suratul Mujadila, aya iliyopo ndani ya sura. Thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin fatahriru raqaba min qabli an yatamassa fa in lam yajid
من قبل ذلك
dhalikum. Aya imekwenda mpaka akasema Allah, fa in lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa. Kafara nini hiyo? Zihar. Sawa. Na vile vile katika alqatlu, kuua. Sawa. Katika qatlu Allah jalla waala anasema katika sura An-Nisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanallah, mbona haya zinaniruka tena? Sikumbuki namba haya, lakini nakumbuka haya yenyewe.
Waman yaqtulu mu'minan mutaammidan, sawa. Waman yaqtul, hii ya chini ya juu yake sasa, kabla ya hii ina maneno yake katikati, fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'minatin faman lam yajidu fasiyamu shahrayn mutatabi'aini. Sawa, aina hii ni aya pia ndani ya Suratul Nisa katika kafara ya kuua, katika kafara ya nini? Ya kuua.
Kuna neno khataa
Man yaqtul mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ala ahlihi
أن يتقوا
illa an yasaddaqu. Haya naniruka sasa hivi. Hii ni aya pili, na aya ya tatu ya saumu ya kafara ipo ndani ya Suratul Maida.
Hiyo ni sahi tena katika Nisaa hiyo,
Naam. Ha. Hebu.
ومن كان لمؤمن أن
Ai naam, basi nimeshaikumbuka. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haipasi kwa muumini kumuua muumini mwenzake ila kwa makosa. Waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Haya, baada hapo
فإن كان من قوم عدو لكم،
fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'minatin wa in
وإن كان من قوم بينكم
kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqaba. Halafu man lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah, mpaka mwisho wa aya suratul Nisa. Hii ni saumu ya pili ya kufunga miezi miwili mfululizo ya kafara. Saumu ya tatu ya kafara imetajwa ndani ya suratul Maida, sawa, katika masala ya ila, masala viapo, masala nini? Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, nasema hivyo. La hawla wala quwwata illa billah.
ايش معنى بهذا؟ ايش معنى بهذا؟
Zihar ni kumwambia mke wako wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Zihar. Aya pia katika suratul Maida, katika kafaratul aiman, Allah akasema kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajidu fasiyamu thalathati ayami dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum, katika suratul Maida hiyo, sawa. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ameapa yamini ambayo ameiapa alafu ikaonekana kwamba analazimika kukivunja kile kiapo, analazimika kukivunja kile kiapo, kafara yake, sawa. Suratul Maida 96
يعني
ni sawa. Kafara yake sasa, kafara yake ni kuwalisha maskini 10 min awsati ma tut'imuna bihi, min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum, kile chakula cha kati na kati ambacho mnawalisha watu wenu, sawa. Ikishindikana hicho chakula, inabidi mtu atoe kafara, awaachie watumwa ngapi? Fa it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum au kiswatuhum, kuwalisha maskini 10 au kuwavesha. Faman lam yajid au tahariru raqaba, au kumwacha mtumwa huru mmoja, sawa. Ikishindikana hivyo, fasiyamu thalathati ayami, basi mtu afunge siku ngapi? Tatu. Dhalika kafaratu aimanikum, hicho ndicho kifutio cha madhambi cha kiapo chenu, idha halaftum, pale mnapotokea kuapa. Kabichi upo? Qur'ani imezungumza nani mara ngapi? Mara mbili, kwa mara tatu, kwa yule mtu anayefanya dhihar, na kwa yule mtu ambaye anaua muumini, na kwa yule mtu ambaye ameweka kiapo halafu akakivunja kile kiapo,
Kiapo ni pamoja na nadhiri au?
pamoja na nadhiri pia. Ukiweka nadhiri halafu ukawa umeshindwa kuitekeleza ile nadhiri, basi unafunga pia. Naeleweka vizuri eh? Tayeb.
ومن آوى إلى حنينه نهار، من آوى إلى حنينه نهار رمضان،
Na tena
من آوى إلى حنينه نهار.
ila ahlihi nahar Ramadhan, anafunga shahraini mutatabi'ain. Hii imethibiti kwenye sunna.
Sawa, kathibiti kwenye sunna. Akasema walwajibu bin nadhri, pia saumu ya wajibu kutokana na nadhiri. Sawa, wa saumu tatawwu. Haya Maida ngapi?
89.
89. Suratul Maida ya 89. Sababu na mimi niweke kumbukumbu, sababu hizi haya mara nyingi nazisoma, lakini ya kwanza
Hivi
92, Al-Maida 89. Ukitegemea kuhifadhi huku, wakati mwingine mambo mengi hivi vinadhoofika, alafu haya zinakuwa tabu. Na Al-Baqara ya kuwa jaipata lete lete lete, iangalie haraka haraka kwa haraka haraka ili tusaidie siku nyingine. Tunasema haya ya kwanza hii, ya tatu ni Mujadila. Mujadila
Ayo.
kama tano, Suratul Mujadila. Aya tatu, Suratul Mujadila, alladhina yudhahiruna min nisaikum, mpaka aliposema faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, aya ya 4, aya ya 4, Mujadila aya ya 4. Akaanza na kuelezea somo Ramadhani. Leo kusoma darasa ha? Jumatatu darasa. Hakuna mwalimu. Usi amekuja kwa kuchelewa katokea huko, sio? Kwa hiyo hakuna wanafunzi wanasoma leo. Muraja. Ikiwa muraja itakuwa na kwa ufupi. Tuishie hapo. Sasa tukianza hii anwani itakuwa nini? Tuishie hapo inshallah. Naam, kama kuna swali istifsar.
Isoma wakad
Anwani tuanzie hapo kwenye. Naam.
Kumwita mwanamke kama mgongo wa mamake au mamako inakuwa ni vipi? Au unamsikia mtu ambaye anasema kwamba ile tabia
Hilo tamko lenyewe litakiwa. Hilo tamko lenyewe litakiwa. Lakini kufika kwenye kafara kama hizi ni kule kumtenga mke wako kutokuamiliana naye muamala mke na mume. Wakati huo ukamtamkia maneno hayo ukiwa na maana hii. Sawa? Allah Jalla wa Ala anatutaka, anawataka watu wenye kusema hivyo warejee. Sawa? Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Sawa? Aya inasemaje mwanzoni? Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir.
من نسائهم ثم
Alladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu
فتحرير رقبة
fatahriru raqabatin mu'minatin
أي فتحرير رقبة من قبل أن
fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Wale ambao wanawaita wake, wanawaambia wanawake zao kwamba nyinyi ni kama mama zetu, mgongo wa mama yako. Sababu mgongo wa mama yako ni haramu kugusa, sio? Alafu wanarejea kusema maneno hayo, ina maana hapo serious kwa kusema maneno hayo. Sawa?
pia anaita mama
Hiyo lugha sio lugha nzuri kwa mtu mwenye kujua dini. Usimuite mke wako mama, sawa, au mama, kama tamko sio ya kisheria. Tayeb,
Sasa vile dada
naam. Dada pia ijuzu, dada yako ni haramu kwako kumuita shangazi pia ifai.
na wao kwetu vile vile.
Wao pia kuwaita mume baba, tunafahamu eh? Na katika munkari uliozuka kwenye hili, mke wako unamuita kwa jina lake, halafu na ubini wako wewe Salma Kikwete, hii ni khata. Tunaelewana vizuri, ni khata kubwa, fahish, lakini Waislamu wanafanya
Na mwenye alikataa. Mwenye alikataa Sema anaita Siti Mwinyi, lakini mimi sio babake. Na babake vile sio Siti Mwinyi.
Na yeye Mwinyi sio jina lake. Mwinyi pia jina la babu yake. Mara nyingi yani Rais Kikwete, sasa ile Kikwete basi wanajalia labda babu yao alikuwa mmoja, kwa hiyo wameona mtu na binamu yake labda.
Hapana, ilivyo ni kwamba kuna taratibu za kimagharibi. Mtu mwanamke akiolewa, kabla jina la baba yake anaweka jina la Mwinyi wa Mungu.
Si nyingi sana inatumika.
Yaani ni taratibu hizi ndio taratibu za kawaida.
Hata kama sio rais, mazingira ya kawaida tu.
Akiolewa mwanamke kabla jina la baba yake, kama mama yangu la Sofia Waziri, anaitwa Sofia Madaha Waziri. Mimi Hussein Madaha na yeye Sofia Madaha.
Hata sisi ustadhi tumekuja kubadilisha mama yetu bado
Yaani ni hali ya ni kitu cha kawaida kabisa.
mwanzoni mama yetu alikuwa akishajulikana.
Kwa jina la baba yenu.
Baadaye tukamkatalia na bora tukampe sheria.
Haya, naam, kama una swali jingine.
Basi swali langu linahusiana na hili la jamii.
Naam.
Kwa mfano kama pengine kiongozi ndiye akashakufurishwa, maanake ndo kasha, kwa hiyo wale wafuasi wale watajitoa katika dola yake, na viongozi wengi wanakuwa wanang'ang'ania madaraka.
Hili jambo la kujitoa kando na kukufurisha kiongozi kando. Sawa? Akishakufurishwa ina maana kwamba ile wajibu wa taa katika mambo ya kidini unaondoka. Tabakia wajibu wa taa katika mambo ya kiutawala. Sawa? Je, hawa Waislamu wabakie na bado kiongozi wao kafiri baada ya kuwa tayari ameshakufuru? Muda kuwa ni nchi ya Kiislamu haitakiwi kiongozi awe nani? Kafiri. Sasa hapa je, watu wajitoe wamsimike khalifa mwingine? Itaangaliwa baina ya maslaha na madhara. Je, mazingira yaliyopo yanaruhusu kujitoa na kuweka mtawala mwingine? Ikionekana kuna maslaha kufanya hivyo na madhara yake atakuwa tunaweza kuyamiliki, basi itafanyika. Lakini inaonekana madhara atakuwa ni makubwa kwenye umma kwa kumng'oa huyu kwenye madaraka yake, watu wataendelea kufanya subira na jitawala ili lijisanamu. Sawa?
Kwa hiyo huyo katika tawala za kurithishana tu, kwa tawala kama hizo tusikie.
Ni utawala wa Kiislamu kwa ujumla, utawala wa Kiislamu. Utawala wa Kiislamu kwa lugha yoyote ambayo itaita huu ni utawala wa Kiislamu, nidhamu hii. Naam.
Kadhia mwisho saumu kwanza.
Unasemaje? Somo tatawwu ni zile somo za sunna. Somo za sunna.
Sasa imetaja tano na nimetoka kwenye nne au
Ametaja nne. Hebu kitabu chako. Amejagawanya katika hiyo somo ya Ramadhani, amejalia adaan hukumu yake na qadhaan hukumu yake. Inakuwa tano. Nadhani tumemaliza. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sababu ni tofauti na hivi.